Kurejea kwa Fred Matiang'i hapa nchini na nia ya kuungwa mkono kwenye azima ya urais na Wakenya hasa vijana wanaosusia utawala ulioko wa Rais William Ruto ni kinyume na matarajio na Wakenya hawa ya kwamba Matiang'i amekubalika miongoni mwa kona zote za taifa la Kenya kwa kuwa anaashiriwa kama mkombozi wa Wakenya. Kupitia mitandao ya kijamii, Wakenya wameibua hisia mseto. Mwanzo mtazamaji, nikubarishe ni ukaribishe kwenye meza yetu ya ripoti na pia nikukumbushe iwapo huja subscribe ni wakati mwafaka wa kubonyeza neno subscribe kisha ufuatishe na alama ya like. Kupitia mitandao ya kijamii, Wakenya wametoa maoni yao na ni ambayo mtazamaji ningetaka nikufahamisha kwamba sio msimamo wa Nemu Media. Kulingana na Mkenya huyu Fred Matiang'i, kushinda urais ni simulizi tu la mawazo, ukipenda fiction ya tabaka la kisiasa, na ukweli uliopo ni kwamba 99% kwa mia ya Kenya ni wanyonge kiuchumi. Na kwa sasa Wakenya hawahitaji Fred Matiang'i, David Maraga wala uchaguzi wa mwaka 2027 kwa kuwa hilo tu ni gumzo la manufaa ya tabaka la kisiasa, na jambo la dharura kwa sasa ni Wakenya kurekebisha na kubadilisha utawala uliopo pasipo kugojea uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Kenyans, there's reality and there's fiction or illusion. Okay? The reality of this country is 99.9% of Kenyans are poor. Okay? We don't even have a middle class in this country. It's a fake middle class. Okay? 99.9, we live hand to mouth or paycheck to paycheck. That's the reality. What's the illusion? The illusion or the fiction is that the political class are relevant. They are not. Okay? All this talk about IEBC, Maraga, Omtata, Matiang'i, Sijui, 2027. All that conversation, see, it's not about us. It's about the political class. They need this illusion. They need to maintain it. The IEBC 2027, they need to keep you pacified in the house and not in state house. Okay? Unless we overhaul this regime on our own terms, and our own terms is breaching state house, plain and simple. Hizi hadithi zingine mnaweza pewa, oh, ai, sijui nini. Those are conversations that concern the colonial state and its stooges. The colonial state is GOK. This one you've had since 1963. The stooges are Jambazi, the political class, and I.
Mtazamaji, pia kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, wa Kenya ili kueleza hisia zao kuhusiana na umaarufu wa Fred Matiang'i, wamechapisha pakio za kukusanya kura za maoni iwapo uchaguzi ungefanyika sasa hivi, ni yupi kati ya Rais Ruto, Fred Matiang'i ama David Maraga wa Kenya wangepigia kura kuwa rais. Kwa wakati wa chapisho hili, udadisi wa Nemu Media ni kwamba asilimia kubwa ya Wakenya inadai hakuna anayefaa kwa kutoa tetesi ya kwamba Fred Matiang'i anahusishwa na uuaji wa kiholela, ukipenda extrajudicial killing, kwa muhula wa utawala uliopita. David Maraga naye, na ambaye ni jaji mkuu wa zamani wa Mahakama Kuu ya Taifa ya Kenya, inadaiwa hatasimama kiti cha urais kwa hiari yake, bali atasimama kama mradi wa kisiasa wa Rais Ruto. Hivyo basi, iwapo hawa watatu watasimama urais, basi ni heri Rais Ruto kwa kuwa hawana utofauti yake na Fred Matiang'i. Mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Hapa ni Nemu Media, kituo cha ripoti nambari 2 nyuma ya kuna, kwa kupasha taarifa za aina hii.